Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu lakini ndani ya studio hizi za Data Sports leo hii tuko na mchambuzi mwalikwa, si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, hofu kwako bwana.
Mimi namshukuru Mungu kwa poa.
Na mimi pia namshukuru yeye aliyetumba. Niko poa, niko vizuri.
Ndio. Sawa. Bana, mtazamaji wetu wa Data Sports, no bla bla, nataka tu nikukumbushe ya kwamba sisi tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa bwana ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Hakika hawa ni kiboko kweli kweli. Fanya nao mawasiliano kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo kwenye simu yako. Basi chukua namba hiyo ya simu, wasiliana nao ili uweze kusafirisha mzigo wako kwa salama zaidi, kwa usalama zaidi, mambo yawe mazuri. Lakini pia nikwambie wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mzigo wako kwa usalama zaidi. Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Yes, tunakwenda pia kutazama leo hii hamasa ambazo zinafanywa na wanahabari wa timu zote mbili, Yanga pamoja na Simba. Tumeona Ahmed Ali, lakini pia tumeona Ali Shaban Kamwe wakijaribu kufanya hamasa. Lengo ni kujaza uwanja, mashabiki wajitokeze kwa wingi. Tunataka tufahamu kwa undani zaidi hizi hamasa na hata pia mashabiki waweze kuelewa zaidi. Lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na wakongwe wa hizi timu ambao wamekwisha pia kucheza Yanga pamoja na Simba. Tulizungumza na mzee wetu King Kibadeni Mputa.
Mputa.
Yes, kutoka Wekundu Msimbazi Simba.
Yes, yeah.
Lakini pia tulipata kuzungumza na mwanamtu wa Kiwelu.
Da, umefanya lamana kuzungumza nao kwa sababu wote katika nyakati tofauti wamewahi kuifanyia makubwa nchi hiyo, wamewahi kufanya makubwa katika klabu za Simba na Yanga.
Ndio.
Kibadeni hajawahi kuwa Yanga, wengi wanajua na tunajua alifanya makubwa Simba na ndo ana rekodi ya peke yake katika mechi ya watani wa jadi alipiga hat-trick mwaka nadhani 77 hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini Mwanamtwa Kiwelu ni miongoni mwa wale ambao walibahatika kung'ara katika timu zote mbili.
Ndio.
Aliwahi kuchezea Simba akang'ara, aliwahi kuchezea Yanga akang'ara. Enzi zake anaitwa Dally Kimoko, lakini alishawahi kucheza pia Reli ya Morogoro na klabu mbalimbali, lakini wote pia washawahi kulitumikia taifa kupitia timu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiwasikia hao nafikiri ni jambo zuri kuendana na hicho unachokisema.
Sawa. Yes, mwanamichezo mwenzetu, moja kwa moja tukapate kuwasikia Mwanamtwa Kiwelu pamoja na wachezaji wengine ambao wamepita katika vilabu vikubwa vya Yanga na Simba. Wao walikuwa wanajisikiaje pindi wanapocheza kunako dimba na mashabiki wakiwa wamefurika kweli kweli kushangilia. Tulifanya nao mazungumzo kwa njia ya simu na mambo yalikuwa hivi.
Hello.
Mambo vipi?
Sasa habari wakati huu bwana.
Salama kwema?
Kwema kwema, naongea na Mwanamtwa Kiwelu. Je, hizi hamasa hizi kwa wewe wakati unacheza labda hizi hamasa zinazoendelea mashabiki wakijaa, nyinyi mnafanya nini? Wachezaji mnapata hamasa gani?
Ni nzuri uwanja ukijaa kuwapeni support wachezaji, mnapata nguvu kwa sababu mnaposhangiliwa, mnapata nguvu na ya kupata ushindi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hamasa ni nzuri sana sana.
Na wakati wako Mwanamtwa Kiwelu ukiwa unakiwasha kweli kweli, maana ulikiwasha Simba, ulikiwasha Yanga, kuna mechi yoyote ambayo labda inakukumbusha mashabiki walijaa kweli kweli na kama wachezaji mlipata hamasa hiyo ambayo unaizungumzia?
Kipindi nachezea Yanga, tulipocheza Simba na Yanga, tukashinda goli 2-1.
Ndio. Okay. Mashabiki walijaa, waliwapa hamasa ya kutosha.
Walijaa mashabiki wengi sana. Kipindi kile shamba la bibi.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante na kushukuru.
Huyo ni Mwanamtwa Kiwelu akijaribu pia kuzungumza baada ya kufanya naye mahojiano kwa njia ya simu, jinsi ambavyo enzi zao wanasakata kabumbu walikuwa wanapokeaje mashabiki wakifurika katika game zao hususan za kimataifa, na ametaja pia game ambayo anaikumbuka mashabiki waliwapa hamasa kubwa. Lakini pia tulifanya naye mazungumzo King Kibadeni Mputa hili naye kujua swala la mashabiki wakijaa uwanjani kama mchezaji linaleta hamasa gani. King Kibadeni Mputa, mzee wangu, hello.
Naam,
Bwana, unaongea na Nicholas John hapa kutokea Data Sports TV.
ndio.
Hizi hamasa ambazo zinafanywa na maafisa habari wa timu hizi Yanga na Simba, tunaona wanafanya hizi hamasa kwa ajili ya kujaza uwanja ili mashabiki wajae kweli kweli. Wewe kama mchezaji ambaye pia ulishawahi kucheza zamani, King Kibadeni Mputa, umeacha jina lako kubwa kweli kweli kwenye soka. Unadhani uwanja ukijaa kwa na mashabiki wengi, wachezaji huwa mnajifikia, yaani nini ambacho mnafikiria mkiwa katikati ya pitch?
Ya, kwa kweli unajua bwana, haya mambo si kwenye mpira tu, mimi nafikiri hata kwenye ngoma.
Ndio.
Ngoma ikichezwa kama wale hakuna watu wanakuwa wanapiga ngoma peke yao, basi wala huwa haipendezi.
Ndio.
Kwa hilo mimi nasema ni muhimu watu kuja uwanjani kuona, lakini hata wanatakiwa waje waone kitu ambacho tunasema ufundi.
Ndio.
Watu waonyeshe ufundi ule wa mpira, anavyopiga, anavyofunga goli, au anavyozuia, anavyodaka, ndio vitu watu wanataka kuviona mpaka anapatikana mshindi.
Ndio.
Sasa kama kiwanjani hakuna watu, basi nafikiri hata ile ladha yenyewe ya mchezo inakuwa hakuna. Yeah.
Wakati wako ukiwa unacheza, unaikumbuka game gani ambayo ilijaza mashabiki sana na iliwapa raha, na game hiyo mliondoka vifua mbele?
Game ilo katika kumbukumbu zangu ni mechi ya Simba na Yanga tuliwafunga goli 6.
Ndio.
Ule uwanja ulijaa na alafu matokeo pia yalitufurahisha sisi wengine, ingawa wengine waliwaudhi.
Okay.
Ndio kaka.
Sawa, King Kibadeni Mputa. Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Nitaka tu kujua huwa mnajisikiaje mnapocheza mkiona uwanja umetapika watu?
Tena usifichi, ndio mtu ule ufundi anauonyesha bila kuwepo kutazama, utamuonaje Mayele anavyofunga magoli.
Ndio.
Sasa anavyofunga magoli na anavyoshangilia, basi yeye mwenyewe anafarijika. Kwa hiyo kitu kinachotafutwa ni support tu, zile kelele. Nakumbuka tukienda nje, si ilikuwa wapi, nchi gani sikumbuki, lakini mkishika mpira watu wanawazomea nyie mliokuwa na mpira, yani wapinzani. Wakishika wao na watu wanashangilia. Mkishika nyinyi wanakuzomeni. Hata hapa tuliwahi kufanyiwa Simba, nafikiri wakati fulani ilikuwa Simba ilikuwa vizuri. Basi mlikuwa mkifika kiwanjani mkicheza, mkigusa ule mpira watu wanasema hao wanazomea. Lakini wakishika wao wapinzani watu wanashangilia. Kwa hiyo inasaidia kuhamasisha nguvu ya wachezaji, maana kupata nguvu.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu. Shukrani sana na asante sana kwa ushirikiano wako.
Karibu sana kaka.
Haya.
Yes, Ramadhani Mbwaduke, tumepata pia kuwasikiliza wakongwe. Wamejaribu pia kuzungumza wakati wao wanacheza walikuwa wanasikiaje, walikuwa wanaonaje mashabiki wanapojitokeza kwa wingi kuwasapoti. Kiufundi sasa hii nayo imekaaje, Ramadhani Mbwaduke?
Da, ili bwana kama walivyotoka kusema hapo malejendari, maanisha Abdalla King Kibadeni, Mputa, lakini pia pamoja na Mwanamtwa Kiwelu.
Ndio. Ndio.
Wamesema kwa usahihi kabisa. Ni kweli mashabiki wanapofika kwa wingi uwanjani na halafu wakashangilia timu yao, wachezaji wa timu husika wanakuwa na morali iliyoongezwa, tunasema wana boost morale, hamasa ile inaongezeka, wanajiona kama wanadhima, wanajiona wana deni la kuwafanyia, la kuwalipa au mashabiki ambao wameacha shughuli zao wakafika uwanjani kwa wingi kwa ajili ya kuwashangilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana pale wanaposema faida ya kucheza nyumbani, home advantage, ina mambo mengi, lakini kubwa ni hili, kwa sababu inaelezwa katika soka kumaanisha umuhimu wa mashabiki kwamba mashabiki ni kama mchezaji wa 12, kwa sababu wenyewe muda wote wanawapa nguvu wahusika ambao ni wenyeji. Mgeni kwa vyovyote atakosa hii faida, kwa sababu yeye akifanya vizuri hatashangiliwa, vyovyote vile akifanya vizuri wakati mwingine atazomewa.
Ndio.
Na mashabiki sema dhima yao ni kwamba wanapaswa wafanye hivyo, hiyo kushangilia mwanzo mwisho bila kujali matokeo yanakuwaje katika zile nyakati za mechi ikichezwa. Maana kuna tatizo pia baadhi ya mashabiki mpira unajua dakika 90 inaweza kacheza dakika pili ya tatu wageni wamepata bao.
Ndio.
Mashabiki baadhi wanakosa ustahimilivu kuhusiana na mwenendo wa mechi, wanazobaa, matokeo yake timu ile faida itakosekana. Kwa hiyo kwa mashabiki ni jambo muhimu sana na wanapaswa kuendelea kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini kwa swali lako moja kwa moja, maana umemwona Ali Kamwe, umemwona Ahmed Ally, bila shaka hiki wanachokifanya wiki hii ni kuelekea mechi muhimu sana katika michuano anayoshiriki ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa maana ya Simba ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, lakini Yanga kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Simba wanakuja kucheza dhidi ya Vipers ya Uganda Jumanne, lakini Yanga wanacheza dhidi ya Real Bamako siku inayofuata Jumatano.
Vipers. Ndio. Ndio.
Hizi ni mechi muhimu sana kwa Simba na Yanga. Hivyo hamasa kwa mashabiki wafike kwa wingi ni jambo la muhimu sana.
Ndio.
Na mashabiki kama kweli wanazipenda Simba na Yanga kama ambavyo hilo linafahamika, maana sio swali, basi namna pekee mojawapo ya kuwaunga mkono kwa dhati ni kufika kwa wingi uwanjani.
Ndio.
Uwanja ule unachukua mashabiki mpaka 60,000.
Ndio.
Kumbuka Simba walivyocheza na Vipers kule nchini Uganda, Vipers walikosa faida hii kwa sababu ile timu, ule uwanja walikuwa wanatumia ule wa St Mary ni wa shule. Baadhi ya mashabiki pale ni wanafunzi wa ile timu ya Vipers.
Vipers sio kama Simba na Yanga Tanzania. Kwa Uganda Vipers haina hadhi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo haina mtaji huu wa mashabiki kama walionao Simba na Yanga kwa kwetu hapa. Kwa hiyo tuliona hata mechi ile wale wanaowashangilia mzuka kwa wanafunzi kushangilia timu yao sio sawa na mzuka wa mashabiki kweli kweli waliokuiva wa Tanzania kuishangilia Simba yao pindi itakapocheza dhidi ya Vipers. Kwa hiyo wanapaswa kujitokeza kwa wingi. Wakifanya hivyo watawavuruga kwa kiasi fulani wachezaji wa Vipers.
Ndio.
Kusema hivyo tunamaanisha kwamba wachezaji wa Simba, benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Robertinho, wao wana mambo ya kiufundi watakuwa yashafanya katika vyumba vya kuvalia na kuelekea mechi kwenye maandalizi. Hapa tunapomzungumzia shabiki wa 12 siku hiyo anapaswa kufanya makubwa, na jambo lake kubwa analopaswa ni mashabiki hawa kushangilia mwanzo mwisho. Wakifanya hivyo kwa kiasi kikubwa watawavuruga Vipers ambao kimsingi kwa nature ya timu yao kama nilivyosema huwa hawapati kitu hiki. Yaani hawakutani na mashabiki kama uwanja ule wa watu 60,000 wawe wanawasapoti wapinzani wao. Kwa hiyo hiyo peke yake inaweza kawa kete kwa Simba kufanya vizuri. Maana kumbuka ni mechi muhimu sana. Lakini vivyo hivyo kwa Yanga. Real Bamako tuliona mechi walivyocheza dhidi ya Yanga kwao kule Conakry. Hawakuwa na mashabiki wa kiwango ambacho Tanzania hapa wanapatikana, si ndio? Yanga wana mtaji huo. Jumatano mashabiki wanatazamiwa wafike kwa wingi na waujaze ule uwanja full house tunasema.
Ndio.
Licha ya kwamba ni siku za kazi, Simba Yanga hawezi kukosa watu 60,000 kujaza uwanja ule.
Ndio.
Kama wako serious mashabiki kutimiza wajibu wao wa kishabiki kuzishangilia timu hizi. Mayele akiangalia jukwaani kuna watu 60,000. Wengi wao wamekula njano, kijani, ambayo ina mchanganyiko wa dhahabu wa sijui haya, lakini pia na wadhamini wao wengine.
Njano na kijani.
Maana yake atakuwa anahamasika zaidi ili atupie watu wateteme.
Yes.
Yaani ni mzuka wa kutosha kwao, si ndio?
Ndio.
Lakini hilo hilo litamkuta kwa Mzize kama akipata nafasi, dogo janja yule, si ndio?
Yes.
Lakini hilo hilo kwa Musonda, hilo hilo kwa Kisinda, hilo hilo kwa Moloko, hilo hilo kwa yeyote atakayepangwa pale mbele. Lakini hilo hilo kwa mabeki, kipa, mdaka mishale,
Ndio. Ndio.
Wote watatamani, kina Aziz Ki, mzee wa mitobo, mzee wa mipira ya kudunda ya free kick.
Ndio.
Haya yote wataweza kuyatimiza pindi mashabiki wakitimiza wajibu wao kujitokeza kwa wingi uwanjani. Na takwimu zipo za kukupa kukuonyesha kwamba ni kwa namna gani mashabiki wanaweza wakawa muhimu sana katika mechi.
Ndio.
Simba, mimi nitakumbushia mwaka 2018-19 wakati Simba ikifanya vizuri katika misimu hii mitano iliyopita na kufikia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mpaka wakaenda kucheza na TP Mazembe, hapa ikatoka suluhu, kule wakaenda kufungwa 4-1 Lubumbashi.
Ndio.
Mashabiki walikuwa ni sehemu ya mafanikio ya Simba katika mwaka ule. Unajua kwa sababu gani? Simba ilikuwa kamili wakiwa chini ya Uchebe Patrick Aussems, lakini kikosi chenye kina Okwi, kina Bocco, Kagere wote wakiwa kwenye kiwango, kina Manula, kina Kapombe, kina Mzamiru, kina Shabalala walifanya ya kwao, cheza kwa kiwango cha juu sana, si ndio?
Ndio.
Kina Chama, lakini aliyeongeza nguvu zaidi ni wakati ule ni Shabiki ambaye ni mchezaji wa 12.
Ndio.
Walifanya Simba kwa mfano katika mechi ambayo ilikuwa wanatakiwa sana kushinda ili waende makundi, waliishinda. Ilikuwa mechi dhidi ya nadhani ilikuwa Nkana katika kuingia hatua ya makundi. Lakini pia hata hii nisichanganye hapa na mwaka 2020-21, lakini ni mule mule moto wakati wanacheza nyumbani. Simba mwaka ule wa 2018-19 walizifunga mpaka timu kama Al Ahly ambayo ilienda kuwa bingwa, waliifunga AS Vita 2-1, waliifunga JS Saoura, si ndio? Lakini hata 2020-21 nakumbuka mechi mojawapo muhimu sana Simba walicheza katika hatua ya makundi dhidi ya AS Vita hapo kwa Mkapa.
Ndio.
Wakati huo unaitwa Uwanja Taifa. Mashabiki walijaa 60,000, si ndio?
Ndio.
Siku hiyo mashabiki hao waliivuruga mno AS Vita iliyokuwa kwenye kiwango na wachezaji wa uhakika. Nakumbuka bao la kwanza Simba walipata kupitia kwa Louis Miquissone dakika 30. Mechi ilichezwa tarehe 3 mwezi wa 4, si ndio? Mwaka 2020, msimu wa 2020-21. Dakika 30 Simba wanafunga goli kupitia kwa Miquissone. Dakika 32 AS Vita wanasawazisha kupitia kwa Zemanga Soze.
Ndio.
Ilikuwa shughuli nzito. Baada ya hapo mashabiki wote kwa pamoja ambao waliujaza uwanja kushangilia kuliongezeka badala ya kusinzia. Matokeo yake Simba hii mechi walishinda mabao 4-1. Yaani kutoka ile 1-1 wamesawazisha. Moto ulioendea AS Vita akajikuta anafungwa mabao 4. Chama alifunga mawili nakumbuka, alifunga Bwalya ambayo ni addition ya lile goli alifunga Miquissone. Simba walipiga mashuti 18 kwenye lango la AS Vita.
Okay.
7 on target wakapiga mashuti 4. AS Vita sio kwamba walilala.
Walipiga mashuti 11, lakini kwa sababu ya mchecheto ule wa zomea zomea ile katika 11 yaliyolenga goli yalikuwa 4 tu.
Okay.
Alafu Manula kwa kusifiwa sifiwa ilishangiliwa na mashabiki aliokoa 3. Kwa hiyo alipata bao moja tu. Possession kuonyesha jamaa walikuwa wazuri, Simba walimiliki asilimia 51. Wale walimiliki asilimia 49. Kwa hiyo mechi ilikuwa kama even, ni kama ya kufanana, lakini mchango wa mashabiki uliwazamisha AS Vita.
49, yes.
Ninao mfano mwingine kuhusu Yanga.
Ndio.
Yanga siwezi kwenda mbali, juzi tu hapa walikuja TP Mazembe, timu namba 8 kwa ubora barani Afrika, ikiwa na pointi 30.5.
Yes. Sadakta.
Wanacheza dhidi ya Yanga, timu namba ya 48 kwa viwango vya bora wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa na pointi 2.5.
48. Ndio.
Si unaona utofauti huu?
Mbali mbali kabisa.
Mbali mbali. Lakini Yanga wakijivunia, licha kwamba wana kikosi kizuri, licha kwamba wana kocha mzuri Professor Nasreddine Nabi, lakini walikuwa na mtaji wa mashabiki.
Yes. Nabi, yes.
Mashabiki walijitokeza siku ile zaidi ya 40,000. Taarifa rasmi zinaonyesha ni mashabiki 42,000. Hawa ni wale wa tiketi zile N card, N card. Hapa sijawahesabia wale wa complimentary ambao kwa namna moja au nyingine wanaongeza idadi ya wenyeji katika kushangilia Yanga.
Ndio.
Unajua kilichotokea? Mechi ile imechezwa, TP Mazembe walifanya mengi yanayostahili. Walipiga mashuti 17 langoni kwa Yanga.
Yes.
Lakini huwezi amini, kwa sababu ya zomea zomea mashabiki, mashuti yao 17 waliyapiga kwa kutetemeka kwa kiasi fulani kutokana na zomea zomea mashabiki, ikichanganyika na backline nzuri ya Yanga iliyoongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto captain, pamoja na Dickson Job, pamoja na kipa Mdaka Mishale alikuwa kwenye kiwango sana, anamaanisha Djigui Diarra.
Ndio. Ndio. Diarra, yes.
Sijawataja hapa wa katikati kwenda mbele, hapa nazungumzia Yannick Bangala, lakini kwenda mbele kina Dokta wa mpira Khalid Aucho, kwenda kwa kina Mayele na wenzake, na baadaye akaja kaingia Aziz Ki, Mayele na kina Mudathir, kina Moloko.
Kina Aucho. Khalid Aucho, yes. Ndio.
Nazungumzia tu hapa nyuma kwa sababu walikuwa wanafika wale kina Alex Ngonga, wale kina Kinzumbi, wale kina Jephte Kitambala Bola, walijikuta badala ya kupiga mashuti kulenga lango katika mashuti 18, unajua alilenga mangapi?
Ndio.
6.
Ndio.
11, ama juu ama pembeni. Hawakupenda, ni kwa sababu ya ulinzi imara wa Yanga, lakini kwa sababu ya amsha amsha ya mashabiki walivurugwa, kwa sababu TP Mazembe pamoja na ukubwa wake, uwanja wao ukijaa full capacity wanasema kule Lubumbashi ni mashabiki 20,000.
20,000, yes.
Wanafika pale kuna mashabiki 42,000. Ni kama vile viwanja vilivyojaa viwili vya TP Mazembe kule Lubumbashi vilikuwepo pale, alafu kwa kiasi kikubwa wanaishangilia Yanga.
Yaani viwanja viwili na nyongeza.
Na nyongeza, yes, kama ulikuwepo viwili na nyongeza. Si unaona?
Ndio.
Sasa walichangia, mashabiki hawajui tu ni kwamba mbali na kile walichokifanya kina Mayele pale uwanjani, kina Yannick Bangala, kina Djigui Diarra, kina Mwamnyeto, wao wana mchango wao mkubwa sana, walisaidia Yanga siku ile.
Ndio.
Yanga ilikuwa tofauti. Yanga mipira 50 kwa 50 walikuwa wanaifikia. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu mtu akifanya jambo anapata reaction, anashangiliwa. Binadamu tumeumbwa kushangiliwa na kusifiwa, asikudanganye mtu. Kwa hiyo ile hamasa ile iliwasaidia Yanga wakumiliki sana mpira hivyo dhidi ya TP Mazembe. Walimiliki around 52% hivi. Lakini waliopiga mashuti mengi walikuwa ni TP Mazembe.
Ndio.
Lakini waliopiga mashuti ya kulenga lango walipiga sawa 6 kwa 6. Lakini Yanga kwa sababu ya hamasa hii ya mashabiki imechangia kwa kiasi kikubwa. Katika mashuti 6 waliopiga, matatu kamba.
Matatu yameingia.
Wale katika mashuti waliopiga on target 6, ni moja tu goli.
6. Moja.
Si umeshaona? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema kwamba mchango wa mashabiki huo nimekupa na kwa takwimu. Simba alipocheza dhidi ya AS Vita 2020-21 ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 4, AS Vita wakafungwa 4-1, lakini na Yanga hii dhidi ya TP Mazembe.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana leo hii Ally Kamwe anapohamasisha wakizunguka mitaani kwenye matawi mbalimbali, basi wanapaswa waungwe mkono kama mashabiki wa Yanga walivyofanya dhidi ya TP Mazembe ili wapate matunda. Lakini Simba pia wamuunge mkono. Tunazungumzia Ahmed Ally, lakini Simba kwa ujumla. Ahmed Ally ni kinara tu katika hamasa, lakini wao wanapaswa kumuunga mkono kwa vitendo, kwa kwenda uwanjani.
Yes. Ndio.
Lakini ukiondoa yote, ukitaka naweza kukuongeza kingine. Simba hapa walipo wana kila sababu mashabiki waunga mkono kwa sababu kiwango chao wako vizuri. Takwimu zinaonyesha hivyo.
Ndio.
Ukiondoa matokeo, kwa sababu mechi mbili za awali wamepoteza. Wamepoteza wakiwa ugenini dhidi ya Horoya, wakapoteza dhidi ya Raja ambayo ni fupa gumu ni timu namba 3 kwa bora barani Afrika, lakini wakashinda away ugenini dhidi ya Vipers.
Vipers, yes.
Hapa wanatakiwa wapindue meza kibabe kwa kushinda. Hapa tunapozungumza Katika ligi ya mabingwa barani Afrika yenye timu 16 zilizogawanywa katika makundi manne kama ilivyo kawaida, ukizichanganya zote timu zinazoongoza kupiga mashuti ya kulenga lango, huwezi amini.
Ndio.
Ya kwanza ni Raja. Raja katika mashuti 44 waliopiga 21 yamelenga lango. Mimi sizungumzii magoli hapa.
Ndio.
Magoli wamefunga 10. Hawajaruhusu goli lolote. Takwimu zangu nataka kwenda kuonyesha Simba wanajitahidi vya kutosha kupiga mashuti.
Ndio.
Simba hii mtu mwingine alichukulia poa, lakini hapa tunapozungumza miongoni mwa timu zinaonekana kali kuelekea lango la upinzani imo. Ndo naanza kutajia Raja mashuti 44, 21 on target.
Ndio.
Ya pili Mamelodi wapiga mashuti 32, 14 on target. Mimi naangalia mashuti on target. Kuna Esperance wamepiga mashuti 41, 14 on target. Kutoka hao anayefuatia kwa mashuti on target Simba mnyama.
Mnyama. Yes.
Simba kapiga mashuti 36, 11 on target.
Okay.
Kwa hiyo hapa unaona Simba ya ngapi?
Ya nne.
Nyingine zote unazojua zipo chini ya Simba hapo sasa. Umeshaona? Kwa hiyo wanajitahidi kufika, japokuwa hapa sizungumzii magoli. Rekodi ya magoli Simba haiko vizuri.
Hey, yes.
So far na goli moja. Lakini kwa jitihada wanazofanya, maana yake wakiwa kwa Mkapa hapa, wakiungwa mkono vya kutosha, wanao uwezo sasa zile nafasi wanazo create wafunge. Hata kwenye pasi. Simba hapa ipo katika top 10 ya timu zinazopasi zaidi. Mwingine anaweza kusema pasi kama hamna matokeo si lolote. Inakuwa lolote siku wanapocheza nyumbani. Kwa maana kwamba wanapocheza na Vipers wakiendelea na zile pasi zao mpaka sasa mechi tatu Simba amepiga pasi 1316.
Ndio.
Inaifanya miongoni mwa top 10 za kupiga pasi, kwa sababu ya kwanza kwa kupiga pasi, tukizungumza tu pasi, ni Mamelodi amepiga pasi 1678.
Ndio.
Ya pili Raja amepiga pasi 1458. Ya tatu Wydad amepiga pasi 1435. Lakini inafuatia Esperance amepiga pasi 1431.
Ndio.
Kuna Petro Atletico amepiga pasi 1337.
Ndio.
Kuna CR Belouizdad amepiga pasi 1330. Inakuja Simba pasi 1316. Si ndio? Wanakuja timu kama Zamalek amepiga pasi 1181, wanakuja timu kama Horoya wamepiga pasi 1093.
Ndio.
Kuna timu kama AS Vita inakuwa ya 10 kwa pasi, imepiga pasi 1050. Kwa nini wasiende kuishangilia timu yao inapiga pasi za namna hii, ingawa sasa hivi inabadilika kucheza mpira moja kwa moja? Imepunguza soka biliani, lakini bado katika top 10 za Afrika ligi ya mabingwa kwa pasi. Zawadi pekee wanaweza kuwapa wachezaji wao na Simba ni kuja uwanjani kwenda kuwashangilia.
Ndio.
Yanga katika timu zenye kupiga pasi nyingi kwenye kombe la shirikisho, ya kwanza inaitwa Pyramids.
Ndio.
Yenyewe imeshapiga pasi 1637.
Ndio.
Inayofuatia baada ya Pyramids kuna timu inaitwa FAR Rabat ya Morocco. Wao wamepiga pasi 1501.
Ndio.
Inayofuatia Future inashiriki ligi kuu ya Misri, wamepiga pasi 1402. Ya nne inakuja Yanga pasi 1339.
Okay.
Inayofuatia ya tano pale ni ASEC Mimosas amepiga pasi 1244. Wachezaji hawa wanaopiga pasi namna hii, soka tamu la kuvutia. Zawadi pekee ya kuwapa ni kwenda kwa Mkapa kuwashangilia wanapocheza dhidi ya Real Bamako.
Ndio, ili zile pasi zitengeneze kuleta
Yes. Hata katika umiliki wa mpira Yanga wako juu.
Yes.
Ya kwanza kwenye umiliki wa mpira ni ASEC Mimosas, wanamiliki mpira asilimia 58.
Ndio.
Ya pili ni USM Alger ya Algeria, wanamiliki mpira asilimia 57 overall, yani baada ya mechi tatu wastani.
Ndio.
Inayofuatia Yanga ya Tanzania inamiliki mpira asilimia 56 ikiwa pamoja na TP Mazembe pamoja na Pyramids ya Misri. Zawadi pekee ya kuwapa wananchi kina Mayele ni kujaa kwa wingi kwa Mkapa kwenda kuwashangilia ili wawape raha zaidi na wapate ushindi kama walivyofanyia dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla anachosema ni kwamba walichosema malejendari Mwanamtwa Kiwelu, alichosema King Kibaden Mputa, lakini pia nimekupa takwimu kuonyesha namna gani timu hizi wachezaji wakiungwa mkono wanaleta matokeo makubwa.
King Kibadeni Mputa. Ndio.
Basi kwa ujumla wake waungwe mkono Ally Kamwe katika hamasa zake, akimaanisha idara yake ile ya mawasiliano kwa umma, lakini waungwe mkono Ahmed Ally kupitia idara yake ile mawasiliano kwa umma ya Simba, waungwe mkono kwa kwenda uwanjani, sio bla bla.
Ndio.
Maana nyinyi Data Sports mnasema no bla bla.
Ndio.
Nadhani nimechangia vya kutosha, sijui una lipi lingine.
Yes, yes.
Yes, na mimi pia nakazia hapo kwamba waungwe mkono maafisa habari wa timu hizi mbili, wasiungwe tu kwa maneno, wasiungwe kwa bla bla, waungwe kwa vitendo. Imekaa poa eh?
Yes, imekaa poa, manake ukiunga mkono hao ndio umemuunga mkono Mayele, umemuunga mkono Jean Baleke, umemuunga mkono Yannick Bangala, umemuunga mkono Lomalisa Mutambala, lakini umeunga mkono Shomari Kapombe ambaye mechi iliyopita aling'ara, alipiga pasi 25 tako 2.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umemuunga mkono Shabalala aliyeng'ara, alipiga pasi 25 dhidi ya Vipers tako 2. Umemuunga mkono Lomalisa Mutambala aliyeng'ara mechi dhidi ya Real Bamako, alipiga pasi 33, lakini pia alicheza tako na foul za kuhakikisha timu inakuwa imara. Waungwe mkono, waungwe mkono kwa kwenda uwanjani, sio bla bla.
Ndio. Ndio. Sawa, data hizi zitakuwa nzuri kama wewe mwanamichezo mwenzetu, shabiki namba moja wa hizi timu, ukiamua kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono klabu yako ili iweze kufanya vizuri na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Kwa maana Simba na Yanga zikishinda, Tanzania pia tumeshinda. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Hata mwamba huyu unayemwona hapa, Ramadhani mwana wa Mbwaduke, sasa hivi naye anaanza kunielewa.
Yeah. Ni kweli.
Chambuzi la dunia, unaanza kunielewa sasa hivi.
Bwana, ukiwa mimi nazikubali sana kampuni za namna hiyo na hasa Huru, kwa sababu ninazo taarifa zao.
Ndio.
Mizigo yako inafika kwa wakati, lakini ikiwa kama ilivyo vile ulivyoagiza, kwa maana ya si unajua mzigo kusafirisha kuna changamoto zake, mara umegongwa box limekonguka kidogo nini.
Ndio. Yes.
Mimi nina ushahidi na mshikaji wangu siwezi kutajia, ni kwamba alichoagiza kile alichokiona wakati anaagiza, ana place order tunasema. Si unajua dunia siku hizi ni mtandao, kimefika kama kilivyo kwa wakati na kwa bei poa, badala ule zamani eti na wewe uingie gharama upande uende China urudi au uagize ovyo ovyo, utapigwa za uso, kwa sababu kuna kampuni nyingine hizi.
Ndio. Ndio. So that. Ni hatari kweli kweli.
Sasa wakipata kama Huru hao ambao wapo, si unasema Mnazi Mmoja tu hapo mtaa Lumumba jijini Dar es Salaam, maana Mnazi Mmoja zipo nyingi, watazamaji wako wasije wakamix Dar es Salaam.
Mnazi Mmoja hapo tu. Ukifika Lumumba umefika. Dar es Salaam. Yes.
Mimi nafikiri ni kitu cha msingi sana.
Ndio.
Namna pekee ya kushiriki vyema uchumi wa kidigitali ni huo, pamoja na upo Dar es Salaam, upo Mbeya, upo Morogoro, upo Mwanza, upo Shinyanga, upo popote Tanzania hii, unaagiza mzigo kidigitali kupitia unaita wingu wa mwamba nini? Wamba. Wamba wa Huru.
Hawa ni wamba kweli kweli, hatari sana.
Kweli kweli. Mi nina ushahidi, Sitapike sana hapa kwa sababu mimi sio balozi wao, lakini lazima ni admit kwamba wana huduma bora sana.
Ndio. Ndio. Wanafanya vizuri.
Mungu awabariki kwa kweli, kwa sababu wanatusaidia Watanzania katika kupata vitu vya kisasa vinakuja kwa wakati na kwa gharama nafuu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kama ilivyo tunavyoziunga mkono timu zetu zinapofanya vizuri, hata Huru pia inapofanya vizuri tunaiunga mkono. Wakiharibu pia hatutasita kuambia bwana hapa mmeteleza, lakini kwa kuwa wanafanya vizuri haina shida, lazima pia tuwape mazuri yao.
No bla bla. Ni wazawa, lakini usinishirikishe zaidi nikaanza uchambuzi wa data tena kwa Huru.
Bwana.
Nilosema yanatosha bwana.
Ndio bwana, fanya hivyo ili uweze pia kusafirisha mzigo wako. Na taarifa njema, kwa wiki wanasafirisha mzigo mara mbili kutoka China kuja Tanzania. Sio wanasafirisha mzigo miezi 6 mara moja, we unakula na mtaji wenyewe. Lakini pia wewe ambaye una kampuni yako unahitaji kutangaza nasi, angalia kwenye bio yetu hapo kuna nambari ya simu, wasiliana nasi ili uweze kuleta tangazo lako. Washirika ni wengi kweli kweli, wanataka hiyo bidhaa yako, lakini kwa nini hawakufikii? Ni kwa sababu umeamua kuificha nyuma kabisa. Chukua hatua hiyo, piga simu kutumia nambari ya simu ambayo unaiona hapo kwenye bio, wasiliana nasi, utapokelewa simu yako, kisha utapata ushirikiano mzuri kweli kweli. Gharama zetu ziko chini. Lengo ni nini? Upate manufaa kwanza, alafu kisha utasema kwamba Data Sports hakuna bra bra kwenye chochote kile.
No bla
Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini nyuma kamera ni director mkubwa kweli kweli, Miovela, bingwa master mkongwe wa vitu hivi. Nikwambie tu tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.